Ni juma la 20 kwa mujibu wa kitabu chetu, na kichwa cha somo ni kama kinazungumza habari iliyopita, akisema wale waliomcha nani? Bwana. Waliomcha ni past tense, Ni habari inayokuwa imepita wakati wake, lakini tunaitumia mpaka sasa. Tunaweza tukasema wale wanaomcha nani? Bwana. Wale wanaomcha Mungu au waliomcha Mungu walipata nini? Na wewe unayemcha Bwana unapata nini? Mungu asifiwe. Tuanze na kweli kuu tunaposubiri ubao. Kweli kuu inasema wale waliomcha Mungu na kujitoa kwake kwa uaminifu, kumbukumbu yao imeandikwa mbinguni. Kweli kuu inasema hivi, ninaomba unifuatishe. Sema wale waliomcha Mungu. Sauti ndogo jamani, hata mimi mmoja na wazidi. Sema wale waliomcha Mungu na kujitoa kwake kwa uaminifu, kumbukumbu yao imeandikwa mbinguni. Nafikiri tunajua kwamba mbinguni kuna vitabu vingi, lakini vikubwa vinavyofahamika nafikiri ni kama vitatu. Kuna kitabu cha uzima, halafu kitabu cha nini tena? Kitabu cha uzima wanapoandika majina ya wanaokwenda mbinguni watakaourithi ufalme wa Mungu, si ndio hivyo? Ya, lakini kuna kitabu kinachoandika wale ambao hawataurithi ufalme wa, lakini pia kuna kitabu cha matendo. Kitabu cha matendo ya wabaya na ya wema. Kwa hiyo matendo yako yanarekodiwa mbinguni, yanarekodiwa kwenye ufalme wa Mungu. Chochote unachofanya, chochote ninachofanya, na kazi unayofanya. Sema kazi. Sema kazi. Kazi tunazungumzia wito. Labda nianzie hapa hapa, sema hivi. Kila mtu ambaye amezaliwa na mwanamke kuwepo duniani hakuzaliwa bure, hakuzaliwa pasipo maana. Hakuna aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Haijalishi umezaliwa kwenye mazingira gani, upo kwenye nchi gani, wewe umekuja duniani ukiwa umebeba kusudi la Mungu maalum kwa ajili ya kuja kutatua changamoto, kutatua matatizo mbalimbali yaliyoko kwenye mfumo wa maisha ya wanadamu. Kwa hiyo wewe ni mtu wa msingi mno. Haijalishi ulipatikana kwa njia gani. Huwaga anasema msemo mgumu, haijalishi hata kama mama amemzaa mtoto akiwa amebakwa, lakini yule mtoto akija duniani haimaanishi hana kazi, haimaanishi amekuja kwa bahati mbaya, na haimaanishi kwamba maisha yake hayana maana. Bwana asifiwe. Haijalishi umezaliwa kwenye mazingira ya kimaskini. Ndiyo maana Yesu alizaliwa kwenye hori la nini? La ng'ombe. Unafikiri ni mahali pazuri sana pale? Sangezaliwa hata hotelini, lakini ana ufalme ndani yake. Amekuja kuuleta kwa wanadamu kama urithi, ila anazaliwa kwenye hori la nini? La ng'ombe, mahali ambapo hapana heshima kabisa kwa tamaduni za kale. Hata leo wewe akisema mkeo amejifungulia kwenye hori la ng'ombe, umechelewa kumuelewa na kumpeleka hospitalini, unafikiri ni sifa nzuri? Hapana, sio mahali pazuri. Lakini huyo mtu kazaliwa kwenye hori la ng'ombe, ila angalia ana nini ndani na ameleta impact, matokeo gani duniani? Ni makubwa ya ajabu. Mpaka leo sisi tunasema ni wana wa Mungu kwa sababu ya mtu ambaye alizaliwa kwenye hori la nini? La ng'ombe. Kuna mtumishi mmoja ni mkubwa sana, yuko Marekani mpaka leo hii, mkubwa sana, anafundisha watu, anasaidia watu, watu wanafunguliwa kupitia huduma aliyenayo. Ninamfahamu, hata ninyi mnamfahamu, simtaji jina. Bwana asifiwe. Lakini yule mtu kifuatilia historia yake, alizaliwa baada ya mama yake kubakwa. Vipi, ni mazingira mazuri? Hapana.
Lakini kumbe kupitia hali hiyo hiyo Mungu anakusudi nayo. Kwa usijidharau. Wale waliomcha nani? Bwana, au wale wanaomcha nani? Bwana, wana nini ndani yake? Watapata faida gani? Wale waliomcha Mungu na kujitoa kwake kwa uaminifu, kumbukumbu yao imeandikwa wapi? Mbinguni. Kwa kule kazi zao zimeandikwa mbinguni. Maana yake wewe una kazi ya kufanya ukiwa duniani. Tatizo tulilonalo ni kuelewa kazi ambayo umeitiwa kuifanya duniani. Hapa ndipo penye tatizo la watu wengi, na ndipo chanzo cha machafuko ya maisha ya watu. Na mimi Mungu anisaidie, nafikiri nitastiki sana hapa, kwa sababu hakuna maana ya maisha kama uelewi una kazi gani duniani. Hamna maana ya maisha. Utaishia tu kuamka asubuhi, kwenda kutafuta mboga, kunywa chai, kula lunch, kula dina, kulala na watoto, kuzaa watoto wengi, sijui kufanya nini, kuwa na vitu vingi, utaishia hapo tu. Lakini ndo kazi imekuita duniani. Hivi vitu vingine ni vya ziada sana kama tunaelewa. Amina. Na Mungu atakapokuwa anahukumu, maana kwenye hili somo tutajifunza kuhusu hukumu ya nani? Ya Mungu, hasa ile hukumu ya mwisho. Maana kuna hukumu ambayo mtu anaweza kaipata kwenye maisha yake anapoishi sasa. Tunaelewana eh? Ya, usipoheshimu wazazi, kuna hukumu unaipata kuanzia sasa, laana inakupata. Uongo kweli? Ndiyo, ni hukumu Mungu anaanza na wewe mapema. Lakini kuna ile hukumu ya mwisho. Kama kuna hukumu ya mwisho, maana yake kuna hukumu za mwanzoni huku. Atuachane na za mwanzoni. Kwenye hukumu ya mwisho, Mungu atahukumu watu kwa kuzingatia kigezo gani? Mungu hataangalia ulikuwa na elimu kiasi gani, ingawa elimu ni ya muhimu. Mungu hataangalia ulikuwa na wake wengi kiasi gani, hataangalia ulikuwa na pesa nyingi, hataangalia ulikuwa sijui na mali kiasi. Mungu anaangalia kazi. Sema kazi. Hapa pagumu. Hata Paulo alisema hivi, ni kama alikuwa anaona maono, ingawa anafundisha. Anasema siku ile kazi za watu wengi zitapimwa. Hilo andiko mmewahi kulisoma eh? Zile ambazo zilikuwa imara kama dhahabu zitakapopitishwa kwenye moto zitaonekana haziungui, na ndipo zitakapokuwa zinazidi kung'aa zaidi. Yaani Mungu atazitukuza zaidi. Kama dhahabu ikipitishwa kwenye moto, dhahabu haiungui, dhahabu haiteketei. Yaani unapoipitisha kwenye moto ndipo inapozidi kufanyaje? Kung'aa. Sema kung'aa. Ila akasema kuna kazi za watu wengine zitakuwa kama fedha. Fedha ukiweka mle inaungua. Zingine kama chuma, chuma ukiweka kwenye moto inafanyaje? Chuma inayeyuka. Umeona? Na inaweza ikapotea kwenye moto mkubwa. Lakini kazi za watu wengine zitaonekana kama miti. Paulo anazungumza kwenye nyaraka zake, sio mimi, na anasema kuna kazi za watu wengine zitaonekana kwa sababu zilikuwa kama manyasi. Nyasi vipi ukiweka kwenye moto? Inakaa eti haiunguzi hata mboga hii. Yaani inawaka. Maana yake haina maana. Maana yake ni kuna watu wanafanya kazi leo. Unaweza ukaona unafanya kazi ya Mungu. Mimi leo nataka nikwambie ukweli na nikupe siri ya maana ya maisha. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Unaweza ukafanya kazi ndani ya nyumba ya Mungu ziko nyingi wapendwa. Ziko nyingi sana, uweze ukazimaliza. Lakini haina maana ufanye zote. Tunaelewana? Inawezekana ikawa theolojia ngumu kuielewa. Haina maana ufanye zote. Kuna huduma nyingi za Kristo ndani ya kanisa, haina maana utafanya zote. Kuna unabii, kuna uchungaji, kuna uinjilisti. Haimaanishi kumtumikia Mungu ni kufanya kila kitu. Kila mtu ameitwa na kazi yake Bwana. Na ndiyo maana watumishi wanafundishaga, kila mtu akikaa kwenye nafasi yake kanisa litasimama. Sio mtu, kila mtu akikaa kwenye kila nafasi kanisa litasimama. Kila mtu akikaa kwenye kila nafasi kanisa linakufa. Ila kila mtu akikaa kwenye nafasi yake kanisa linafanyaje? Ndiyo maana hatumlaumu mtu atakayesema mimi siwezi nikatabiri, sio nabii. Kwanza ukasema lazima utabiri, una Roho Mtakatifu.
Wewe. Kwa kama ulifanya kazi sio ya kwako, inahesabika manyasi. Siku ile ukienda na hiyo kazi mbele za Bwana kwamba Bwana, mimi niliitwa kuwa nilifanya kazi ya uinjilisti, tena uinjilisti kimataifa. Kama hukujua kwamba kazi yako ilikuwa ni nini, ukaingia kwenye uinjilisti wa kimataifa, sawa, hatukatai, na utapiga gongo, na sio kwamba watu hawatasikia neno, watasikia neno, na sio kwamba watafunguliwa, watafunguliwa. Tunaelewana? Watafunguliwa. Ila Mungu anahesabu wewe huna kazi, unapoteza muda, umekaa kwenye nafasi sio yako. Utaipeleka kazi siku ile mbele za Bwana, ndio utasema Bwana, Bwana. Hivi mnalielewa lile andiko? Watasema Bwana, Bwana, mbona tuliponya watu kwa jina lako na wakafunguliwa? Sio kwamba ukifanya kazi nje ya nafasi yako, hiyo kazi haiendi. Mungu ana haja na watu kuponywa. Kama hutaki kuelewa, unatia kiburi, kuto kumfuatilia Mungu akwambie amekuitia nini. Hutaki kuomba kwa kina akwambie amekuitia nini duniani. Unaishi unafanya kazi yoyote utakayoambiwa na mtumishi yeyote, unafanya tu, sawa, fanya. Na sio kwamba haitaenda, itaenda. Ila siku ile utasema Bwana, Bwana, haiwezekani eti sijafanya kazi, eti kazi yangu inaungua kama manyasi, mbona niliombea watu wanafunguliwa? Sijui. Uliniuliza kwa kina nikashindwa kukwambia. Bwana sifiwe. Msingi wa somo letu uwe hapo leo hii. Elewa mengine yote, lakini elewa hili la msingi. Kazi za watu zitapimwa. Jamani, ukitaka kuelewa maana ya maisha, elewa purpose yako ni nini, umeitiwa nini duniani, elewa. Kama bado hujaelewa, aisee, mimi nikwambie hivi, tafuta maombi ya dhati. Tafuta maombi ya dhati na hutakufa. Yaani mwambie Roho Mtakatifu, sitaki kuendelea na maisha, kama nataka nife, nife. Sitaki kuendelea na maisha usiponiambia umenitia duniani kufanya nini. Kama unafanya yote duniani bila kujua kwamba ndio ulioitiwa, unapoteza muda. Tabaki tu ni historia kwamba tulikuwa na mzee Mwashambwa aliishi miaka 150 duniani. Oh, piga hapo makofi kwake. Amekula chumvi nyingi, imetusaidia nini? Imeingiza nini kwenye ufalme wa Mungu? Itakuwa ni aibu siku ile Mungu anakuambia kufanya kazi na amekupa miaka 140. Umefanya nini sasa? Yesu hakukaa miaka mingi, alikaa miaka 30 na ndani ya miaka 3.5 alijua ameitiwa nini na alikuwa anafanya kile Baba alichomwita. Ndiyo maana Yesu kwenye maeneo mengi alikuwa anaongea kitu cha ajabu sana. Anasema hivi, ninafanya kile Baba anachoniambia nifanye kila siku. Je, wewe na mimi tunafanyaga kile Baba anakuambia ufanye? Yaani tatizo, Mungu atusaidie. Tatizo wakati mwingine mafundisho tunapokuwa tunapeana peana ya hapa na pale hayatusisitizi sana yaani kumjengea mtu msingi wa kuishi maisha ya kumsikiliza Mungu na kumfuata Mungu anachokisema. Ndio maana leo kuna elimu mtakwambia, maisha ni popote bwana. Maisha ni popote, maisha sio popote. Bwana sifiwe. Yaani ulizaliwa, ulivyokuja duniani Mungu alishapanga kwamba utakaa Dodoma au utakaa Kigoma. Mwaka fulani utakaa Kigoma, hutakaa Dodoma. Maisha sio popote. Mungu kama amepanga wewe maisha yako yawe Dodoma, ukawa unaishi Kigoma, umefeli. Tunaanzia hapo. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Mwingine atakwambia mke ni yeyote bwana. Mwanamke yeyote unaweza ukaoa, si kweli. Hata kama amejaa roho, wote si wako. Yupo ambaye ni wa kwako. Je, unaoa ni wa kwako? Si unaweza ukaoa yeyote, kwani ni vibaya? Lakini ndo mwenyewe. Elimu ni yoyote bwana. Unaweza ukasomea hata sheria, chagua. Somea sheria, somea hata ualimu, somea nini, sijui si ndio zinavyofundishwa nani mtumishi wa Bwana. Huko mashule, soma chochote bwana, soma. Si kweli. Kuna watu Mungu amewaita duniani waje kuwa wanasheria, watatue matatizo ya kisheria ya wanadamu. Mungu amekuita kwenye sheria, wewe labda uko kwenye udaktari. Vipi siku ile Mungu alikwambia nilikuitia sheria?
Bwana. Lakini ulikuwa unatibu watu, ni kweli walipona. Una kazi, hamna ulichokifanya. Ndo yale yale, Bwana Bwana, nilifanya kazi kubwa pale General Hospital. Mungu anakuambia nilikuita kwenye sheria, hukuniuliza. Lakini ulipokuwa unafanya udaktari, udaktari ni vibaya. Ni vibaya kutibu watu. Ila ndo ulichoitiwa. Chukulia Jose, wewe ni mwanangu, mimi ni mama yako kwa mfano. Nikakupa maagizo. Jose, chukua hii hela shilingi 10,000 uende ukanunue maharage ubandike saa 2 asubuhi nikute yameiva. Wewe ukaona kwa sababu ni 10,000 na viungo viko ndani vinatosha, nikienda kununua nyama sio mbaya. Ukaenda kununua nyama ukapika, nikakuta imeiva safi. Unajua moyoni mwako unaweza ukaona ni kama utanifurahisha sana mimi kwa sababu nimeleta mboga ambayo ni nzuri zaidi, si ndio hivyo? Au utalipitisha hiyo mboga kwa bei rahisi, badala ya kuchukua maharage ya 3,000 mtu anauza kilo ya nyama ya shilingi 3,000, ukaichukua ukapika, ukafikiri utanifurahisha mimi zaidi kwa sababu umenunua nyama ninayoipenda. Lakini turudi kwenye swali la msingi. Jose, umefuata maelekezo? Bwana sifiwe. Mungu akikuita wewe kuwa mchungaji, hujaingia kwenye uchungaji, ukaenda kwenye uinjilisti. Kuwa mwinjilisti ni vibaya? Eti ni vibaya? Si unahubiri watu, lakini umefuata maelekezo. Hiyo kazi Mungu akiipima itasimama. Ndio muwe muelewe, tuwe tunaelewa tunaposema mtafute Mungu, uwe kijana uwe mzee, Mungu amekuitia nini? Tuache kupoteza muda. Tangu jana mimi nasoma hili somo, nimejisikia kusimama sana hapa. Mungu atusaidie. Okay. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana nao wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kutafakari jina lake. Wale waliomcha Bwana. Jamani, kumcha Bwana maana yake nini? Labda inawezekana hapo ni tatizo. Kumcha Bwana maana yake, mwalimu hapa ameandika maelezo yake, lakini ni marefu, ila kiufupi ni hivi. Kumcha Bwana maana yake ni kusikiliza maelekezo ya Mungu na kuyafanya kwa ufasaha. Basi nimesemaje? Kumcha Bwana nimesema ni nini? Moja ni kusikiliza maelekezo ya Mungu na kuyafanya, sio kuyafanya tu, kiufasaha. Twende wote, kumcha Bwana maana yake nini?
Sikiliza maelekezo ya Mungu na kuyafanya kwa ufasaha.
Ehe. Good. Hiyo ndo maana ya kumcha nani? Bwana. Sasa swali linakuja, wewe na mimi tunasikilizaga maelekezo ya Mungu? Unajua mpaka usikilize maelekezo ya Mungu, tena maelekezo ya Mungu yapo kila dakika. Ndiyo maana yani inatakiwa uwe rohoni kila dakika, inatakiwa uwe rohoni kila siku. Kusema uwe rohoni maana yake haimaanishi kwamba haufanyi shughuli za kimwili. Tunaposema uwe rohoni maana yake uwe na mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu every time. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Ikitokea Mungu anakwambia labda George, ondoka hapo ulipo saa hii, unamsikia Mungu anakwambia ondoka na unaondoka. Nenda nyumba fulani, saa hii unaondoka na unaenda. Fani unaosomea sio sahihi, kasomee fani fulani. Kwenye hii fani sijakuitia hapa mwanangu, hutoboi. Acha hiyo fani, kasomee ile Bwana anakwambia ufanye. Mimi nimewahi kukutana na mwanafunzi mmoja chuo kikuu, alinishangaza sana. Yule mwanafunzi alichaguliwa kwenda kusoma kozi ya ualimu. Kipindi hicho kuchaguliwa tu kwenyewe ni bahati, halafu kapata sijui na mabomu na kila kitu, lakini yule binti ya kuendelea na masomo kabisa ya ualimu, akawa anawaambia wazazi wake na ndugu zake, jamani, mimi ualimu sisomei, pamoja na kwamba nina kila kitu, Sioni wito, mimi sijisikii kuwa mwalimu, moyo unagoma. Wale wakasema haiwezekani, kazi ni kazi, wamekupa na gumu, acha kutusumbua. Ukienda sijui kwenye hiyo kozi ya afya ina gharama kubwa, sisi hatukulipii, utajilipia mwenyewe, utajua mwenyewe. Wakasema mnatusumbua, somea chochote, somea tu, sio chochote. Umeitiwa kusomea nini? Amen. Bwana sifiwe. Na ukikaa kwenye kile ambacho Mungu amekuitia ndipo unapotoboa maisha. Wengi maisha yanatusumbua, Mungu aturehemu, kwa sababu tuliingia kwenye fani wakati mwingine ambazo si zetu. Huo ni ukweli, hata ukikataliwa na jamii ya wasomi ni kweli. Ndio maana kuta unafanya kazi kupitia fani ulionayo, unahaswa kweli kweli, unamwomba Mungu, hakuna hata majibu, majibu ya kubangaiza. Haupo mahali ambapo ni pako. Samaki hata umumwagie maji vipi akiwa jangwani hawezi akaishi. Yaani hata kama kila mtu unamwagia maji jamani, atasurvive? Amekaa mahali ambapo si pake. Wengi tuko jangwani, sisi kama masamaki tumeenda na fani ambazo si zetu mahali katika dunia ambayo kufuata maelekezo. Kwa hiyo kabla ya kuendelea, kimsingi hoja kubwa ni nini? Hoja ni hii hapa. I say, mtafute Mungu muulize amekuitia nini? Bwana sifiwe. Mimi nilipoelewa hiki kitu, mimi binafsi niliamua. Unajua kila kitu lazima ulipie gharama, eh? Yaani kwenda kumtafuta Mungu umuulize na akujibu kwa ufasaha kabisa na kwa maelezo yaliyonyoka kwamba mwanangu, nimekuitia 1 2 3, fanya 1 2 3. Sio kazi nyepesi, ili ni gharimu, kwa sababu niliona hamna maana ya maisha. Mimi jamani, muda mrefu nimekuwa nikijiuliza hivi maana ya maisha ni nini? Kama una akili timamu, hata wewe mwenyewe utakuwa unajiulizaga. Yaani Mungu Biblia inasema tumetoka mbinguni, si ndio hivyo? Kama roho tumekuja duniani, ametuwekea mili, tunaishi duniani, tumezaliwa na mama zetu. Mungu ametulinda kwa gharama kubwa tukiwa watoto wachanga. Wanyama walitaka kututafuna, Mungu anatuepusha. Umeona, wachawi wanatuvizia kama watoto watutoe sadaka na kutuua. Mungu anatulinda. Wewe unakumbuka Mungu amekuepusha na mikuki mingapi ulipokuwa mtoto mdogo? Yaani usione hawa watu wana miaka hii mingi jamani. Ukiona nyani mzee amekwepa mishale mingi, umekwepa mishale mingapi? Mungu anaingia gharama, anakulinda. Ajali zilikukosa. Sasa jiulize, yaani Mungu maana yake nini? Ni kwamba alifanya hayo yote eti uje duniani uzaliwe tu, uoe na kuoa, ujenge nyumba, eti uwe sijui na mali, uwe na pesa, ule chakula asubuhi, mchana na jioni, ufe. Ndio hivyo tu. Huyo Mungu atakuwa wa ajabu. Bwana sifiwe. Ndio hivyo tu. Yaani ni sawasawa na wewe una kampuni lako, kampuni kama mwita mfanyakazi aje kwenye kampuni bwana, amekuja, unamwajiri mtu hapo, wewe bosi umemgharimia, umemsafirisha alikotoka Mbeya mpaka kumleta Dodoma kwenye kampuni yako kwa gharama. Amekuja na familia yake, umemnunulia na nguo, umempa na chakula na nyumba ya kuishi na gari la kutembelea. Halafu akija ofisini hamna kazi, kazi yake tu ni kuletewa chai, ugali wa mchana na chakula cha jioni na kulala ofisini. Hivi wewe bosi una akili? Eti tuseme jamani, hata mimi mwenyewe mtu ambaye nimeajiriwa pale nitamuuliza bosi, hivi bosi, yaani umeniita ofisini kufanya nini sasa? Kunywa chai asubuhi, mchana na jioni, kulala ofisini, ndio hivyo tu? Utaona bosi hana akili timamu, hamna, sifanyi chochote kweli. Haiwezekani Mungu akafanya. Kuna kitu umeitwa kukifanya duniani, kijue. Hakuna mtu atakwambia. Unaweza kaenda hata kwa mzee Hosea ngoja ukamwambia mzee, nimeitiwa nini duniani? Mzee wa watu wasijue. Hiyo ni kazi ya Mungu na wewe kafuatilie. Ni lazima uingie gharama, wewe uingie mzigoni. Wengi tunapoteza time, watumishi wa Bwana. Mimi niwaambie ukweli. Usifikiri maisha ni kuwa na pesa, si kweli.
Ni vitu vya ziada sana. Kuna kitu umeitiwa. Yaani kuna mtu unaweza ukawa Mungu amekupa mali nyingi, yaani kazi anayotaka uifanye ni kuhudumia watu wenye mahitaji duniani, mahitaji maalum basi. Fungua mashirika, fungua sijui taasisi za watoto yatima, wengine wazee wasiojiweza, watafute, wasomeshe watoto yatima. Mungu amekupa utajiri, uwasomeshe watoto yatima wafike vyuo vikuu. Mungu awatumie, Mungu awaenlight, awatumie duniani, lakini anaanza na msingi wa wewe. Ndio maana kakupa kila kitu ulicho nacho, kakupa na akili na uwezo. Na ili kugundua kwamba maisha unayoishi hautimizi kusudi uliloitiwa duniani, utaona dalili zifuatazo. Moja, pamoja na kwamba unahudhuria ibadani, unasoma Biblia, unaimba tenzi, maisha yako yote ni kweli siku hiyo hujafanya dhambi yoyote, ya unajitahidi kukipu utakatifu, lakini unajikuta huna amani. Jumatatu huna amani, Jumanne unakuja kwa mchungaji, baba sina amani. Anajua labda sijui umegombana, hujagombana na mtu, huna amani, na mpaka tunakuzika huna amani. Ujue kuna kitu kilikuwa kinapiga kelele ndani yako, kinadai ukifanyie kazi, wewe ukijui. Jamani, Mungu akikupa wito, wito hauwezi ukakuacha salama. Unajua umeenda maana ya wito? Yaani Mungu ameweka kazi, alafu kazi inapiga kelele. Labda wewe unaitwa Ana, kila siku inaitwa Ana, hujatekeleza maelekezo ya Mungu, hujanifanyia kitu. Ana, kazi inalalamika, inalalamika, inalalamika. Ukiwa ofisini unakosa amani, hauelewi maana ya maisha na unaona mbele giza, lakini kila siku ibadani, kila siku naimba tenzi, kila siku mikesha, kila kitu. Uchumi ni mbaya. Tena nikwambie dalili nyingine, ukiona, yani mara nyingi ukiona uchumi unasumbua, uchumi wako unakusumbua sana na huoni makosa na unajaribu kurekebisha, hairekebishiki, kamuulize Bwana kuhusu wito. Kuna mwingine dalili tu inakuwa ni hiyo. Mungu anabinya uchumi ili urudi kumtafuta Bwana, maana ukiwa navyo hutamtafuta. Kila siku utakuwa kwenye hali ya unazunguka huko Chamwino, huko Dar es Salaam, umeenda India kwa ndege kwa sababu nazo, hutajali Mungu anataka nini. Anabinya uchumi ili urudi kumuuliza Bwana. Anajua ukiwa maskini huendi popote. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kuelewa kazi, tuache kupoteza muda duniani. Kufa kwaja, hatutishiani kufa, lakini kufa kupo. Mama Joshua, leo unaniona mimi Mwashamba, kesho utasikia sipo. Una kazi gani mbele za Mungu? Utamwambia Mungu nilikuwa napika chipsi sana kila siku. Jamani, kula sio maisha tu, kuna maisha. Tunaelewana? Pika machipsi yako, kula mayai yao ya kuku, sijui kula nini, kula nyama, nenda hapo, kula mbuzi, kula sana, lakini ukae kwenye nafasi. Haya. Yaani hilo ndo swala kubwa kwenye somo hili. Kwa wale waliomcha Bwana watapata faida gani? Wale wanaomcha Bwana, wanaosikiliza mapenzi ya Mungu kila siku na wanafanya kila siku ambacho Mungu anapenda, anachotaka, watapata nini? Ndio tunataka tujifunze, tunamaliza somo. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Wanaonielewa punga mikono juu. Wengine hawanielewa hawapungi, haina shida. Bwana sifiwe. Wanaonielewa mshangilie Bwana. Jamani, hakuna fundisho, hakuna mtu anayeuzi kama anayesema kafanye kazi. Ndio maana hata Magufuli tulikuwa hatumpendi sana. Ingawa wengi tunaongea kinafiki, ni rais mzuri, rais mzuri. Waulize mawaziri kama wote walimpenda. Kwa sababu muda wote anakuambia nikukute wapi site. Unaongelea huko huko hoteli unatoa takwimu za kwenye site. Twende site pale. Anataka kazi. Lakini hakuna mwalimu mzuri, hakuna mtu mzuri kama anayekufundisha kazi. Uongo kweli Masaa? Hakuna mtu, sijui nisemaje mnielewe. Na ndio maana wazazi waliotengeneza watoto wao kikazi, hao watoto wao wanakuwa na uwezo mkubwa wa kumanage maisha. Lakini wale waliolelewa kimayai mayai, Asubuhi ni kila kitu kipo mpaka jioni, haelewi maisha yanaenda wapi, haelewi baba anapataje pesa, hawajui anafanya kazi, hawajui kazi. Mimi namshukuru babangu, tulikuwa tunaenda shambani kwa viboko. Bwana asifiwe. Hutaki kuamka asubuhi, nakwambia mvua inanyesha, nakwambia shambani ni kuona umekaa. Wakati mwingine hadi unatoroka shambani, unaacha jembe, unajifanya unaenda kujisaidia, unaenda unajaribu kubarizi, halafu baadaye urudi, maana kazi kazi, tunaelewana? Lakini kumbe ina maana. Nipo kwa mtu mzima nikaona we kazi kumbe hazisumbui, na naweza nikafanya kazi yote kwa sababu nimefundishwa nini? Kazi hainisumbui. Zege nitabeba, ujenzi nitafanya chochote, na naweza nikafanya chochote nikaingiza hela. Lakini wale tuliolelewa kimayai vipi? Ulilelewa kimayai, haya leo vipi? Hayo mayai unayaonaje? Hali mbaya. Bwana asifiwe. Hata ofisini tu kila siku bosi anakuita we mvivu, na unamwambia mbona bosi nafanya kazi? Yaani ile kazi unaona unafanya, bosi anaona hufanyi kazi. Uko chini lakini wewe umechoka, uko hoi. Jamani, Mungu anadai nini? Kazi. Na atakuhukumu kwa kazi. Lazima utafute kazi yako ni nini. Hapo Yesu aliongea kitu cha ajabu akasema hivi. Siku moja walimuuliza wanafunzi, wakasema hivi, yaani Yesu wewe unapendelea nini? Akasema yani mimi ninachopendelea. No, walimuuliza kuhusu chakula. Lakini yeye akamwambia mimi nafikiri walikuwa wanamuuliza Yesu, leo ni kama hatuna lunch, leo ni kama hatuna dinner leo. Vipi, unatoa maoni gani kuhusiana na menu? Labda tuende kule mjini tukafuate ngano nitengeneze chapati. Yesu akamwambia sawa, pamoja na hayo, lakini chakula changu mimi kikubwa ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Yaani yeye Yesu alikuwa anatosheka hata sipokula chapati zile za Wayahudi, zile machapati ya ngano yale makubwa. Anasema mimi naridhika nikifanya tu kazi ya Bwana. Wewe, yani wewe huu unakuwa na furaha Mama Joshua wakati gani? Wakati umekula pilau na kuvimbia umekaa hivi ndio unajisikia raha na amani, au wakati gani? Lakini Yesu anakuambia si wakati mimi nimekula vitu vizuri vya dunia, sio wakati mimi nimepanda kwenye hali yangu naendesha, nenda Dar es Salaam na popote ninapotaka. Ninakuwa na raha pale ninapoona kila siku. Nilivyo mgharimu huyu jamaa aliyeleta mapinduzi makubwa duniani, mpaka leo hii tunauona utukufu wa Mungu wa ajabu. Yaani kupitia kazi yake uchumi wa dunia unakuwa unasimama na shetani anashindwa juu ya watu wa Mungu. Lakini angalia gharama aliyoingia. Wanakwambia kila siku yapata alfajiri. Kila siku tabia ya Yesu ilikuwa ni yapata kila siku alfajiri. Na wakisema alfajiri haimaanishi kuanzia saa 10, saa 11 ile tunajua alfajiri yaani saa 11. Si kweli. Alfajiri wanakwambia inaanza kuanzia majira ya saa 9. Bwana asifiwe. Kuanzia saa 9 wanakwambia jamaa alikuwa anaweka shuka pembeni, anaacha wanafunzi wake, anaenda kuomba takriban masaa 5 kila siku. Na nilijaribisha huo mziki watumishi wa Bwana, kila siku kuomba masaa yapata 5. Aisee, ni kazi ngumu. Roho atusaidie. Lakini kila siku jamaa masaa 5 anakwambia hayapungui, kila siku anaomba. Halafu inasadikika walikuwa wanamsikiliza vitu anavyoomba sometime. Wanakwambia mara nyingi alichokuwa anaomba ni kwamba Mungu leo, kwa mfano ameamka alfajiri ya Jumatatu, wanakwambia, anamwambia baba, anasema baba, leo ni Jumatatu, najua kuna mambo mengi ya kufanya, ila naomba nipe ratiba ya leo. Yaani anaenda na mdai Roho Mtakatifu ampe nini? Ratiba. Okay, saa ngapi awe wapi, saa ngapi awe wapi? Ndiyo maana maandiko ukisoma kuna muda anasema ilipofika saa fulani ilimpasa Yesu kuwa Galilaya. Kwa mfano, neno ilimpasa manake ilimlazimu awe Galilaya. Kwa nini ilimlazimu? Kulingana na ratiba. Sasa tujiulize swali, wangapi kwa siku anaishi kwa ratiba ya Roho Mtakatifu? Yaani anaamka asubuhi ana ratiba, Roho Mtakatifu anamwambia bwana, muda fulani utafanya hiki, muda fulani fanya kazi zako, muda fulani kaombe, muda fulani hivi, muda fulani lala. Yaani Yesu alikuwa na ratiba hadi ya kulala, alale saa ngapi?
Lakini tunaishi hivyo? Maana hata tu kuishi kwa ratiba zetu binafsi sisi hatujaweza bado. Wengi hatufanyi hivyo. Unaamka tu asubuhi una lako moja. Mimi shambani tu, nikitoka shambani nalala, unapumzika. Hivyo hivyo hadi Jumapili unakuja kusikiliza neno la Bwana hapa kwa mtumishi Ngome. Bwana asifiwe. Na unasema naenda mbinguni. Sawa. Paulo amesema hivi, kuingia mbinguni kwa utakatifu utaingia, ila kazi. Na hawa jamani ambao wanasema kazi zao zitapimwa, wengine ni kama manyasi zitaungua, sio wenye dhambi. Hivi unajua hiyo? Yaani achana na hukumu ya kwenda mbinguni au motoni. Wale wanaoenda mbinguni, wale ambao wanatarajia mbingu mpya na nchi mpya, wale watakatifu watakapokuwa paradiso pale hewani, kumlaki Bwana hewani pale, sitakaa miaka 7, si ndio? Au msome Ufunuo, tutakaa miaka mingapi? 7. Haya, kuna miaka 3.5 ya nini pale, na kuna miaka 3.5 ya nini? Kuna pale kuna hukumu ya mwana kondoo. Ataanza kupima kazi. Sawa, ninyi mnaingia kwenye ile mbingu mpya na nchi mpya, sawa, lakini tunapima kazi. Nani alifanya kazi kwa ufasaha? Nani alitegea? Nani alikuwa na usingizi sana? Tunapima kazi ya nani mbovu, kazi ya nani njema. Sasa miongoni mwa watakatifu wengine kazi zao zitakuwa manyasi, ila mbinguni wanaingia kwenye mbingu mpya na nchi mpya wanakwenda. Kwa jamani, sio swala la tunakwenda mbinguni tu. Ni swala la kazi yangu ipoje pia. Ndio maana nasema chukua gharama, muulize Roho Mtakatifu, umeitwa duniani kufanya nini? Hatujaja bahati mbaya, haukuja kula hapa. Maana wengi leo tunamtumikia Mungu tumbo. Bwana asifiwe. Kila siku nawaza kula tu, sawa. Yesu anasema mimi kila siku nawaza kazi ya Bwana. Na ukikaa kwenye kazi ya Bwana, unajua Mungu atafungua milango mingi sana kukupa ule nini, uvae nini, utembelee nini. Wengi waliokaa kwenye makusudi, Bwana amewapa hata ndege binafsi za kutembelea. Wengi tumeng'ang'ana tu na kazi ambazo ni mambo ya kidunia, sawa, na mpaka tunakufa maskini. Jamani, si hivyo. Maana ya maisha ni kufanya kazi aliyokuitia Bwana duniani. Na hata utakapolala siku hiyo tunakuzika, nakwambia roho yako itakuwa na amani mbele za Bwana unapoenda kutoa hesabu. Utamwambia Bwana, Jumatatu fulani uliniambia nifanye hivi, nilifanya. Nilifanya siku hiyo angalau kwa 95%. Tano hizi ngapi? Tano hizi sikufanya vizuri, Mungu ni rehemu. Tuendelee. Kuna watu watakuwa na A, kuna watu watakuwa na max B, wengine C, wengine F. Tunaitaga mswaki. Haya mambo mimi nakwambia si utani. Wengi wamekuwa na mali nyingi duniani tunazozitafuta. Hatusemi tusitafute mali. Mali tuzitafute na Bwana atakupa nguvu ya kutafuta. Lakini ikukute unafanya kazi. Wengi wamekufa na mali, sawa. Waangalie wamekufa. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mzungu huku, alikuwa ni bilionea, alikuwa na kila kitu, hakuna kitu alikuwa anahitaji yule. Lakini siku ya kuondoka duniani ilipokuwa inakaribia, alipokuwa kwenye hali ya kufa, alianza kulalamika sana yule jamaa. Anasema, jamani, sielewi maana ya maisha. Sasa wale waliokuwepo wale, Bwana sifiwe. Wengine wale walikuwa chawa zake na si unaelewa maana ya chawa jamani? Yaani unajua kuna watu ukisha kuwa na vitu, yani wanakuwa kindakindaki na wewe, Bwana sifiwe. Zikiisha na wenyewe hawapo. Wale chawa zake waliokuwa jirani wana upendo, wanajionyesha wana upendo. Waliposikia anasema jamani, hamna maana ya maisha. Anataka kufa yule jamaa. Hamna, sioni maana ya maisha. Akaanza kulalamika, anapiga kelele, analalamika, anasema walimu hamkunifundisha maana ya maisha. Nimeishi nini sasa? Nimefanya nini sasa? Watu wanashangaa, wanasema bwana wewe unachanganyikiwa, labda anachanganyikiwa naona kifo nini, ndio maana changanyikiwa, hayuko sawa. Lakini anasema sijachanganyikiwa, ninachokisema ni kwamba sijui maana ya maisha. Wanasema una ndege, una magari, una kila kitu, hakuna kitu umekosa. Sisi tunakula kupitia wewe. Unasema huna maisha. Anakuambia acheni mnayoongea, hamna maana ya maisha, hakuna nilichokifanya. Hapa anakufa duniani, anaondoka kwa hasara kabisa. Kwa sababu anapoenda mbele za Mungu anaona yupo mtupu. Jamani, haya mambo yapo, wasikudanganye wakakwambia si kweli. Yapo.
Bwana amekuitia nini duniani? Hilo ndo somo letu la leo. Kumcha Bwana ni kusikiliza kwa makini anachokwambia Mungu kila wakati na kukifanya kwa ufasaha. Ndo kumcha Mungu. Kumcha Mungu sio tu kuhudhuria ibada zote. Kuhudhuria ibada zote ni muhimu na lazima uhudhurie, lakini haimaanishi kwamba ndo kumcha Bwana. Kuna watu tunahudhuria ibada sana, lakini hatumchi Bwana. Hujakaa kwenye nafasi. Hudhuria ibada na umekaa kwenye nafasi. Wengi hatufuatiliaji hilo swala. Tunajua utumishi Ukristo ni kuja tu kusikiliza neno toka kwa mchungaji, sijui toka kwa nani na kurudi nyumbani. Si kweli, si kweli, si kweli. Leo unaweza ukakataa, lakini kuna wakati unakuja, kuna wakati utakuwa unaingia kifoni, utaelewa maana ya haya ambayo watu walifundisha. Sasa usije kuwa nasemaga ile majuto ni mjukuu, usije ukajuta baada ya hayo yote. Fanya mambo mapema, kungali mapema, tengeneza njia, tengeneza mahusiano yako na Bwana. Muulize Bwana, kwambie kazi aliyokuitia duniani ni ipi. Tuache kupoteza muda. Nasisitiza, maisha sio kula na kunywa tu. Maisha ni kufanya mapenzi ya nani? Maisha ni nini? Kisha habari. Kwa hiyo tumalizie hapa, nasema hivi. Yaani mimi nikifikiriaga hapo aisee, na Bwana anieleze vizuri. Bwana sifiwe. Haiwezekani sisi tumeokoka tunasema tuna mfalme Yesu ni tajiri, ana kila kitu, kila kitu ni cha Bwana, halafu maisha ni ya mia mia. Mungu atusamehe. Bwana sifiwe. Maisha ni ya bukubuku. Halafu wale wasiomjua Mungu angalia kule wana nini. Hatusemi tunashindana nao, lakini pesa ni muhimu Bwana. Magari ni muhimu, uongo kweli? Lakini haya mbona hatuna? Mwingine atakwambia haya atakuja tu. Bwana tunazeeka. Mbona tunazika watu hawana? Sio swala tutazeeka tu, sijui atakuja, sio yatakuja. Swala ni umekaa kwenye nafasi. Mungu hakupi utajiri kama uko kwenye nafasi, utautumia vibaya na utakupeleka motoni. Kaa kwenye nafasi kama hajakupa. Kaa kwenye nafasi uone. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ahadi ya kumalizia ni tuzo nyingine zilizoahidiwa kwa watakatifu ni pamoja na ulinzi kutokana na mauti. Ukimcha Bwana Mungu anakupa ulinzi na anatuepusha na mauti. Tumeona mengi, sio? Tumekwepa mishale ya ajali. Nikisema waliokwepa ajali hapa nyosha mikono, yani karibia wote. Hebu waliokwepa ajali. Yaani ajali ilikukosa sikio, kichwa, mguu. Kumbe tuko tumshangilie Yesu basi. Haya. Lakini pia atatujalia mahitaji ya kila siku. Atatujalia mahitaji ya kila siku. Lakini pia atatubariki na atatupa maisha marefu kuishi miaka mingi. Yaani Mungu atatupa miaka mingi kuishi duniani kwa sababu kuna kitu tunakifanya kinaingiza faida. Kama unaingiza faida kwenye ufalme wa mbinguni, hivyo nafikiri Mungu anakuondoa laana. Maana jua faida inaingia, si ndio? Kwa mfano una biashara, alafu una mtu anauza vizuri na kuingizia faida kila siku, eti Lucia Baraka. Utamfukuza huyo muuzaji kwa sababu anatengeneza nini? Profit. Mfukuze umlete ambaye anakula nani, yani mtaji. Bwana asifiwe. Usifanye hivi. Kwa ukifanya kazi ya Mungu vizuri, Mungu anakupa na miaka mingi. Ndio hiyo wachungaji wengine wanahubiri vizuri sana. Mungu anaweza sijui akachukua miaka kwa mlevi huyu, anaondoka duniani anakupa sijui wewe ni mabona eti. Kwa tumtumikie Mungu. Tusichoke. Haya, maswali. Nini maana ya kumcha Mungu?
Na sisi ni watoto, tunayo tuliojifunza, tunataka tuwashirikishe wazazi. Tuwasalimie wazazi.
Bwana Yesu asifiwe wazazi.
Kichwa cha somo kinasemaje? Nataka mikono ya chapuchapu tufanye haraka. Kichwa cha somo:
Silaha za vita ya kiroho.
silaha za vita ya kiroho. Maandiko ya somo. Maandiko ya somo.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 20.
Kwa nini tuvae silaha za Mungu? Kwa nini tuvae silaha za Mungu?
Ili tupate kuzipinga ila za Shetani.
Silaha ipi inabeba silaha zote?
Ya sita,
Inasemaje? Ya sita inasemaje?
maombi.
Maombi. Anaweza kuiongea vizuri?
Maombi katika Roho Mtakatifu.
Maombi katika Roho Mtakatifu. Nini maana ya diri ya haki? Nini maana ya diri ya haki? Ambaye hajajibu. Nini maana ya diri ya haki?
Ni maisha ya haki.
Ni maisha ya haki. Upanga wa Roho ni silaha gani hiyo? Upanga wa Roho ni silaha gani? Upanga wa Roho ni silaha gani? Jamani, niko mmoja. Unaniangusha wanangu.
Ni neno la Mungu.
Ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio tulijifunza siku ya leo, lakini pia nina tangazo. Kanisa letu lina madarasa 4 ya watoto, lakini cha kushangaza tuna darasa moja. Maana yake watoto hawawahi kwenye madarasa yao. Lakini pia niombe tu labda idara ya watoto CWI, kwa vile tumefundishwa adui yetu ni nani kwanza? Basi idara ya CWI wafunge na walimu ili kumpinga shetani, watoto wawahi kwenye vipindi vya shule ya Jumapili ili madarasa yetu manne yawe sawasawa. Mungu awabariki.
Makofi mengi kwa watoto. Mungu awabariki sana. Saa 4:01 tumefikia mwisho wa mafundisho yetu ya asubuhi. Wazazi tunaomba kuwahimiza watoto kuwahi vipindi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya asubuhi hii. Asante na kwa ajili ya somo zuri ambalo umetufundisha Sunday School ya watu wazima. Asante kwa kuwafundisha na watoto wetu. E Bwana Mungu, ninakusihi endelea kutupa ufahamu zaidi na nuru ya Roho Mtakatifu ili maandiko tunayoyasoma Bwana tupate kuyaelewa. Mungu, tukapate ufahamu na maarifa kupitia hayo, na yakatusaidia kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Sai Bwana, tunaahirisha kipindi hiki, tunakushukuru kwa yote na vipindi vyote ambavyo vitaendelea baada ya hapa, tuongoze. Mtumishi anayekwenda kusimamia, pake mafuta yako na kumpa hekima na neema yako ya kuyasimamia vema kupitia jina la Yesu Kristo, amen.